What did you feel when uliona the president ameongea na president and other leaders now started coming in?
Betrayed. I was betrayed. I was disappointed. I was angered.
Nahitaji unieleze kwa nini ulimuua mtoto wangu. Mshukuru Rais
What are you saying, bwana?
kwa kuchukua kijana wangu Albert Omondi.
We ogopa Wakenya. Wakenya wamekuja kwa mitandao na wakaanza kuambia baba ya Albert wanataka arudishe pesa zenye alipewa na president wake. Hey! After sasa huyo jamaa kusema alipigiwa simu na Muesh na akampea 1 million, Sakaja akampea, akamwambia atamjengea manyumba, atamfanyia nini. We? Wakenya wamekasirika. Kumbuka before president apigie baba Albert simu, Eric Omondi aliweza kutembelea ile familia na nataka Eric Omondi ajielezee. Eric Omondi, karibu sana.
So tuliweka simu ya baba Albert ikajaa. Hiyo ni?
3 million.
Tukaweka simu yake ya pili ikajaa. Hiyo ni?
2 million.
Tukaweka simu ya mama ikajaa. Hiyo ni?
3 million.
Tukaweka simu ya bibi ya Albert ikajaa. Hiyo ni?
4 million.
Aya, nilienda nikafungua pay bill. Ile pay bill niliweka family by force. Yeah? Niliweka family by force. Iko na mama, nili include wife na mother. Hiyo pay bill tukiongea iko na 2.6.
2.6.
So inakuja
Ni 4 plus
ni 4 plus. Baba ako na 2 million, mama ako na 1 million, wife ako na 1 million, na hapa kuna 2.6.
6.6.
6.6 million. Yes.
That is what.
That is what, but you see now I'm talking as of then. Sijapigia bank. 2.6 million ilikuwa last week. Na unajua watu wanaenda kutuma do. Mimi nakwambia hiyo simu ilijaa ile siku nilipost Baba Albert ilikuwa na 1 million. So inamaanisha the following 24 hours iliendelea. So we are roughly at maybe 10 million.
Wow.
Yes, mumesikia vile Eric Omondi alisema. Amesema nini? Alichanga simu ya kwanza ikajaa ya baba, simu ya pili ikajaa ya mama, simu ya tatu ya bibi yake Albert Ojwang ikajaa. Kumaanisha, alafu akasema pesa zote zenye Wakenya, kwa sababu namba zote zilikuwa kwa mitandao, ilibidi mpaka Eric Omondi aufungue ma pay bill. Watu wakituma mapesa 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 mpaka 10 million ikajaa Eric Omondi peke yake. But for me, mimi niko side zote mbili. Kuna wale Wakenya wenye wanakelelesha huyu baba wakimwambia arudishe ile 2 million yenye alipewa na baba yenu ambaye ni president wenu, na pia kuna wale wanamwambia asirudishe pesa, na mimi niko katikati kwa sababu guys, hata akirudisha hizo pesa mtoto wake hataamka. Lakini sasa Eric Omondi ameweza kukasirika
What did you feel when uliona the president ameongea na president and other leaders now started coming in?
Betrayed. I was betrayed. I was disappointed. I was angered because we lost a brother. He lost a son in the hands of government agencies. So I really felt betrayed. I really felt betrayed by that. Yes.
But
sana, akasema hata kama huyu baba angerudi tena kwa Eric Omondi amwambia Eric Omondi, mumenichangia 10 million, niongezeeni tena 2 million. Eric Omondi angeingia tena kwa street na achangishe hizi pesa within a second. Lakini huyu baba aliuza Eric Omondi, akauza Eric Omondi, akaenda akapewa 2 million na president wenu, alafu akakuja akaanza kusifu president wenu. Okay, does it mean sisi pesa yenye tulichanga it was not recognized? Kwa sababu sisi wa Kenya tulimuchangia 10 million huyu mubaba, familia yote, bibi ya Albert Ojwang, wote watatu walichangiwa 10 million, yani zote pesa zote zilikuwa 10 million. Na Eric Omondi, sikusikia huyu baba ya Albert Ojwang akisema ati Eric Omondi asante sana na timu yako, hakukuja kusema hivyo. Lakini Wakati ambao anapigiwa simu na presidenti wenu ndio anakuja kusema nilipigiwa simu, akaniambia hivi, hata Sakaja ameniambia atanijengea, mimi nafurahia. Sakaja wewe ni rafiki yangu, Ruto na nakupenda sana. Yaani Ruto kumbe wewe unakuanga mturu. Yaani Ruto umenipea 2 million. Ruto wewe. Sasa hapo ndio huyu baba alikuja akasema, sikia vile alisema hapa sasa ni before apatane na before apigiwe simu. Sasa hapa ni mahali ambapo mtoto wake aliuliwa.
Nahitaji unieleze kwa nini ulimuua mtoto wangu.
Sasa hey, mumesikia vile amesema baba. Sasa wacha niwapeleke moja kwa moja mpaka mahali ambapo huyu baba alitumiwa mamilioni ya pesa.
Sababu wengi wameaga dunia jana, hata juzi, hata wiki jana, lakini alichagua kuchukua mzigo huo kama wake ili akaweze kusema pole.
Hey! Ndio hiyo mumesikia nyinyi wenyewe. Imagine unauza mtoto wako unamuexchange na pesa. Hey, huyu mubaba hata anawaletea video ingine, amejengewa kinyumba ni cha kifahari. Na hii nyumba watu wengi wanaulizia maziko ni lini, lakini nataka kuhakikishia hivi, maziko ama mazishi ya Albert Ojwang itakuwa mentioned wakati ambao hiyo nyumba itaisha. Nyumba iko almost wanaharakisha sijui kama nini. For the first time naona mafundi wakiwa wamenini. Lakini ukumbuke pia baba ya Albert Ojwang, kumbuka baba ya Kiptum pia yeye alijengewa kimashon kama hivi, alipromisiwa vitu mingi, na at the end of the day tukaona tena akikuja kulilia kwa mitandao.
Albert amekufa ili kuwe biashara? Ah, hiyo ni swali nauliza. Albert amekufa ikuwe biashara ya kuwewe ujengewe nyumba? Tena Sakaja pia ana amepledge anataka kukujengea nyumba hapa Nairobi. Nyumba za nini? Kwani huna nyumba kwako? Ah, Baba Albert, hauna nyumba kwako? Unajua ni vile tu wewe ni rika ya babangu, ningekudestroy. Nimekasirika sana na wewe. Sitaki kukutusi, lakini you are so confused. So confused. Sisi wa Kenya tungekusaidia hadi dakika ya mwisho. Pesa tumesanya ni pesa mingi sana, hata inafika 10 million. So hizi 1 million, 2 million yenye inatumwa na president na Raila Amolo Odinga inafanya usahau justice ulikuwa unalililia. Mi ni mtoto wa mutu. Sikuzaliwa na ngamia, sikuzaliwa na punda, nilizaliwa na binadamu.
Kwa hivyo baba Albert Ojwang, what I can tell you, be very careful na ucheze chini, cheza vizuri. Cheza vizuri kwa sababu does it mean ndio familia zingine zipate breakthrough lazima mtu auliwe? Lazima mtu auliwe ndio ujengewe manyumba ya kifahari, upewe kazi. Niliona mpaka bibi yake aliambiwa, oh, tutakupea kazi, utakuwa unafanya kwa county government or kwa county governor, sijui government of Nairobi, I don't know, Nairobi or whatever, I don't know. Lakini bibi yake alipromisiwa vitu, mama akapromisiwa, mubaba huyu anacheka. Huyu mubaba anacheka. Huyu mubaba alikuwa analia, saa hii anacheka, zile smile anapiga hapo, masmile deadly deadly. Hey.
Na mimi nataka niseme kwa mzazi wa Albert, mimi sijaona mzazi mjinga, mzazi takataka, mzazi ng'ombe kama huyu mzazi wa Albert. Wakenya wamesimama na huyu mzazi wa Albert wakachanga 10 million. Hakuongea kitu yoyote. Ile kitu huyu mzazi aliongea, alisema ya kwamba ati sasa hata mkinichangia pesa mtoto wangu atafufuka. Nimepata 10 million, mtoto atafufuka. Ati Ruto kumpigia simu, anakuja kwa media kushukuru Ruto, kusema ati mimi nashukuru Ruto kuchukua huyu mtoto kuwa yake, ati amenitumia 2 million. Huyu mzazi ni mjinga kiwango gani? Mimi sijaona mzazi anafurahia kifo ya mtoto wake. Ni kama Albert amekufa, huyu mzazi afanye na yeye biashara. Na mimi kama Nuru Okanga, wazazi kama hawa ndio inafaa ukimaliza hiyo matanga ukikrosi. Nimesikia Sakaja akisema ati bibi Albert wamemwandika kazi hapa kwa kaunti. Albert amekuwa amesoma, walimu wameandikwa. Albert alikuwa anafanya UT.
Hakuna mtu alikuwa anashughulika na yeye. Kama serikali kweli ilikuwa inatambua Albert, kwa nini aingemwandika kazi akiwa hai?
Uwe, kumbe pesa ni sabuni ya roho. He, kumbe mtu anaweza sema mtoto wake auliwe, mtoto auliwe, apate akuwe mamilionea, akuwe bilionea. Ah, ah. Well, anyway, what do you think about this incident? Hmm? Do you think hii kesi itaendelea ama hii kesi iliisha? Kwa sababu zile pesa unajua Wakenya mnaambiwa Kenya hakuna pesa, lakini mtu akiuliwa watoto wao, watu wao wanapewa mamilioni ya pesa. Munasema Kenya hakuna pesa. Vile Kiptum alipatanga ile ajali pale, si baba yake alijengewa kimansion. Na hey, have you noticed something? Why is it that mtu mwenye, yani familia yenye iko na mtoto mmoja wa kiume, unapata huyo mtoto ndio anakufa. Alafu serikali inaingililia kati, wanawajengea. Have you noticed that? Hebu fungukeni akili alafu mniambie. Unapata mimi na bwanangu tumezaa mtoto mmoja na ni kijana. Sasa huyo mtoto akiuliwa kwa njia tatanishi, ati ndio serikali inaingililia kati, wanawamwagia pesa, wanawajengea nyumba, alafu hiyo story hata mimi nimeanza kuogopa. Chineke yawa. Wewe Baba Albert, nimekwambia ucheze safe, cheza chini. Guys, hebu acheni nimalizie hii story hapa. We wanaweza nikujia wanigonganisha na ukuta ya hawa.